Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametoa onyo kwa serikali ya Syria. Ankara imesema inaunga mkono Damascus, lakini inadhani upinzani halali unahitaji kusikilizwa. Erdogan ametoa onyo kwa serikali hiyo ya Syria. Wakati huu ni wakati wa serikali ya Bashar al-Assad kukaa mezani na vikundi vya wapiganaji kwa ajili ya kutatua mzozo huo. Rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema Ankara imejitolea kudumisha ardhi ya Syria na inataka mzozo huo kutatuliwa kwa mujibu wa matakwa halali ya watu wa Syria. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa Montenegro Jakov Milatovic, Erdogan alitoa maoni yake kuhusu kuanza tena kwa mapigano nchini Syria wiki iliyopita. Wanamgambo wa Kiislamu wa Hayat Tahrir al-Sham HTS na makundi mengine walianzisha mashambulizi makubwa kutoka mkoa wa Idlib kuelekea Aleppo, Hama na Homs. Tamaa yetu kuu ni kwamba uadilifu wa eneo la Syria na umoja wa kitaifa uhifadhiwe na mgogoro umalizike kwa haraka kulingana na matakwa halali ya watu wa Syria, Erdogan alisema siku ya Jumatatu, kulingana na vyombo vya habari vya Uturuki ambavyo vimeripoti habari hizo. Matukio ya hivi karibuni yamethibitisha na kuthibitishwa kwamba Uturuki ilikuwa sahihi, Erdogan alisema. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki na mkuu wa ujasusi wa kitaifa wako katika mashauriano endelevu na wenzao, ambapo Erdogan aliongeza akibainisha kuwa Ankara inafuatilia kila mara mchakato huo chini kwa chini kuona ni jinsi gani mzozo katika Syria unaweza ukatatuliwa. Mzozo huo umeingiliwa na mataifa ya nje, miongoni mwao ni pamoja na Urusi pamoja na Iran. Mataifa haya katika siku za hivi karibuni yameamua kutumia makombora kuyasaka makundi ya wapiganaji katika eneo hilo la Syria, wakiunga mkono upande wa Rais Bashar al-Assad. Kremlin ilitangaza kwamba itamuunga mkono Bashar al-Assad. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Bwana Abbas Araghchi alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Urusi kuhusu namna ya kuweza kuilinda serikali ya Bwana Bashar al-Assad. Lakini kwa upande wa waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alionekana kuilaumu serikali ya Damascus kwa hujuma ya wanajihadi iliyoanza wiki iliyopita. Sababu ya kuanza tena kwa mzozo mkubwa nchini Syria ni kwamba matatizo yanayohusiana na nchi hiyo yamebakia bila kutatuliwa kwa zaidi ya miaka 13, Fidan alisema katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na mwenzake wa Iran Abbas Araghchi. Lakini wakati huu inaonekana Uturuki ambayo ilikuwa na uhasama na serikali ya Damascus, wakati huu inaonekana inalazimika kuunga mkono upande wa Syria, hasa upande wa serikali, kwani watu wake wa karibu ambao ni Iran pamoja na serikali ya Urusi wapo upande wa serikali ya Damascus. Moscow na Ankara hatimaye zilifanya mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yalilazimu Uturuki kutenganisha upinzani halali kutoka kwa magaidi wanaoshirikiana na Al-Qaeda kama vile HTS. Shambulio la kushtukiza la wiki iliyopita la HTS na washirika wake liliwaruhusu kuingia katika jiji la Aleppo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016 na kusukuma vikosi vya serikali kuelekea Hama na Homs. Lakini kikosi cha wanajeshi wa Uturuki nchini Syria kimesaidia Damascus kwa kuanzisha mashambulizi ya anga ya mara kwa mara dhidi ya wanamgambo hao. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vinaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa serikali ya Uturuki kuunga mkono wanajihadi, ambapo wakati huu itaweza kuingia katika mapigano dhidi ya Urusi. Lakini wakati huu jitihada ni kwa wote wawili, kwa maana nchi ya Uturuki pamoja na nchi ya Urusi kuzungumza kwa pamoja na kuwekana sawa juu ya kumaliza mzozo huo katika nchi ya Syria. Basi mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.